Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Naitwa Bernard Wegoro Katua, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbugani, kata ya Mbugani, jiji la Mwanza.
Tueleze kwenye eneo lako ni kitu kipi ambacho kimejitokeza?
Ndugu waheshimiwa, kabisa kwamba toka jana tumepokea msiba kwa majonzi na masikitiko makubwa, lakini binti huyo amekaa katika mtaani wetu kwa muda mrefu, lakini pia alikuwa amesoma shule ya sekondari hapo Mbugani.
Ndio.
Sasa baada ya kuwa tumepokea kilio, basi tuliamua kufanya habari za mazishi. Sasa baada ya shilingi ya pili, ndugu zake wa kiume akajitokeza kusema anataka mtoto ili waweze kuzika.
Na mpaka sasa hivi ni kipi ambacho kimefanyika?
Mpaka sasa hivi baada ya kuwa ndugu zake wamekuja upande wa baba, sasa tulijadiliana, ikaonekana kama achukue mwili wa marehemu kwenda kuhifadhi kwa sababu ya shughuli zingine, asubiri baba marehemu yale ili kuweza kupata mwafaka mzuri wa kuweza kufanya mazishi.
Na kikubwa ambacho kimesababisha mpaka mwili ukashindwa kuzikwa leo,
Ni kwa sababu baba mtoto hajaonekana kuweza kushiriki mazishi.
unatoa wito gani sasa kwa jamii ambayo unaiongoza?
Lakini pia tukirudi nyuma, inaonekana mtoto wa marehemu, mamake na marehemu anasai kabisa kwamba mtoto huyo sio mtoto wa baba ile, ni mtoto wa mtu mwingine. Kwa hiyo inapatikana mtafarakano kuonekana kabisa kwamba tusubiri sasa sheria iweze kufuata mkondo na utaratibu mwingine uweze kufanyika.
Unatoa wito gani kwao, kwa wananchi hao?
Natoa wito kwa wananchi wao kabisa kwamba inapokuwa labda umezaa au kujitokeza kwa swala hili, kila mmoja awe makini kwa kuhakikisha kabisa kwamba masuala na ndoa ziko katika swala la ukamilifu.
Kesi kama hiyo imeshawahi kukukuta kwenye mtaa wako?
Hapana, hii ndio ya kwanza.
Kwa jina naitwa Rukia Musa. Wito nilionao kwa wadada wenzangu, wanawake wenzangu, tujifunze. Unapozaa na mtu kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, inabidi mtoto umweke wazi, mtoto mwenyewe achague, awe Mkristo awe Muislamu. Ndio wito wangu.
Kwa hili ambalo limejitokeza, wewe kama mama umejifunza nini?
Mimi kama mama nimejifunza mengi. Mkasa huu sio mara ya kwanza, na chanzo sisi ni wanawake.
Ishawahi kutokea tena?
Ishawahi kutokea tena maduka 9, mtoto anakuwa na baba karibia watatu, ndio hivi mtoto akija kufa tunakaa tunahangaisha watoto, huyu anamhitaji, huyu anamhitaji. Wito kama huu, wanawake tubadilike. Ndio wito wangu.
Jitambulishe majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Selemani Fikiri, kama Mtanzania.
Jitambulishe, urudishe chini kidogo.
Nasema hivi, kwa majina naitwa Selemani Fikiri, ni baba wa watoto. Je, kwa fundisho kama hili kwenye jamii kwamba sisi tunapokuwa tunaingia kwenye mahusiano ya baba na mama au mke na mwanaume, kwanza tujaribu kuweka mahusiano yetu ambayo ni sehemu ya upendo. Kwa sababu issue kama hii inaonekana kwamba baba mwingine mwanamke anaweza kubeba mimba kwangu akapelekea mtu mwingine kwa sababu ya uwezo wangu nilionao. Yule wa pili kwa sababu alikuwa na pesa, mtu akampelekea mtoto. Mwisho wa siku mtoto anafika anapata majanga kama haya. Baba vile viambatanisho vya mfano vyeti vya kuzaliwa kaandika baba wawili. Mtoto anakufa, mimi nilikuwa nahudumia, yule naye anahudumia, mtoto anakufa, tunakuja tafrani, mama mwenye yake mtoto hana pesa, anakuwa mbaya na mtoto. Kitu kama hiki serikali kama serikali, mimi natoa wito kwa serikali kwenye mahospitali huko huko ambako wanajifungulia kwamba mtoto anapokuwa amepata ujauzito amekuja hospitalini, wahakikishe mtoto anaenda na baba mwenye ile mimba, ili anapokuwa anaandikisha majina yake yawe ya haki kwamba huyu baba ndio mwenye mtoto wa hii mimba. Akienda tena kwa mara ya pili wamuulize au wamkamate, maana yule atakuwa tayari ni mtu ambaye anavunja haki. Asante sana.
Kilichotokea ni kipi?
Tukio kama hili, huu ni mgogoro tayari kwamba baba mama anadai azike, baba mwenye mtoto anazuia, mama kwa maelezo kwamba mama anasema mtoto sio wake, sio baba yule. Maana kama sio baba bana, maana baba yake yupo. Kwa hiyo kwa tukio kama hili ni watoto wa kike wajifunze kwamba unapokuwa na umezaa na mwanaume, mpe haki yake hata kama hana pesa, kama ni maskini. Hivyo mpe haki yake.
Okay. Kwa upande wa kiume.
Wa kiume pia mnapowapa watoto wa kike mimba, wengi wanawatelekeza kwa sababu labda walikutana kimahusiano bila taratibu, sawa, au mambo ya kiimani ya dini kwamba yeye alikuwa ni Mkristo au ni Muislamu. Kwa hiyo imani si watofautishe watu kwenye mambo ya mahusiano. Kama mlikubaliana kwa dini zenu tofauti, basi mnapofikia hatua kama mmepata ajali mkapata tendo la ndoa na mimba ikatokea, mwekaneni sawa. Kama mkikubali kuoana, mmoja akubali kubadilisha dini sawa. Kama mkikubali, mpeni mtoto achague, aidha awe Mkristo au aidha Muislamu, mpe uhuru, maana dini haina chaguo. Mpeni huyu mtoto. Hakuna mtu ambaye kafungua kwamba mtoto awe na dini fulani. Akitaka ya baba mwacheni, akitaka mama mwacheni. Kwa hata wana mwenzangu, tunapowapa watu mimba, tujaribu kuzingatia, usimpe mtu mimba afu ukaitelekeza. Asante.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.